Oh, haleluya! Madhabahu ya kifamilia haifi, inafuatilia. Sikia ujumbe huu.
Pambana, pambana,
Hazifi, hazifi,
Ila zinafuatilia.
Pambana, pambana na madhabahu
Pambana na madhabahu za kifamilia.
Hazifi, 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 ila
Ni kweli kabisa, madhabahu za kifamilia hazifi, ila zinafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wetu waliweka maagano na mapepo, walifanya matambiko na mizimu, walimwaga damu kwenye hayo madhabahu, ambayo damu hiyo ilikuwa ni kiashiria cha sadaka, ambayo walisema maneno yale maneno waliambia mizimu kuwa utakuwa Mungu wetu wa watoto wa watoto wetu. Ndiyo maana leo hii tunapata matatizo kwa sababu ya hayo maneno waliotoa kwenye mizimu. Kutokana na hayo maneno, leo hii tunapata shida katika maisha yetu. Ukitazama kila kukicha, magonjwa hayaishi, vifo vya mara kwa mara, pia si wazee, si watoto, si vijana, majini mahaba yamewakamata. Tunajifunza madhabahu, yatupasa tuwe makini na madhabahu. Tusipoweza kupambana na hizi madhabahu, hakika maisha yetu yatakuwa hivi hivi. Ndoa nyingi zimekuwa na mifarakano, hazidumu kwa sababu ya madhabahu. Tumeshindwa kuendelea kwa sababu ya madhabahu. Uchumi kwetu umekuwa sio mzuri, kila tunachokifanya kwetu kimekuwa hakionekani. Wengi wamekosa kufanikiwa katika elimu zao, katika maisha yao. Wakifanya hiki hakifanikiwi, biashara zimekuwa haziendi kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu wazazi wetu walimwaga damu katika ile madhabahu ya kipepo, ambayo leo hii mapepo yanatufuatilia. Tambua msikilizaji wangu, leo yakupasa upambane ili kuvunja madhabahu za kihizi za kipepo, ili uweze kutoka katika mikono ya madhabahu ambazo wazazi wetu waliweka maagano nayo. Tusipokuwa makini, hakika tutaangamia. Pambana na hiyo madhabahu inayokutesa katika maisha yako.
Pambana, pambana
Na madhabahu za kifamilia.
Hazifi, hazifi, oh, hallelujah.
Ila zinafuatilia. Pambana,
Pambana, pambana
na madhabahu za kifamilia.
Hazifi, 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 ila hallelujah.
Kuna madhabahu, madhabahu ya Kristo. Kuna madhabahu, madhabahu ya Mungu. Nakushauri njoo leo kwake, nakushauri uje leo kwake. Kuna amani, kuna uzima, hakuna vita. Kuna amani, kuna uzima, hakuna vita.
Ndugu msikilizaji, ni kweli kwamba kuna madhabahu ambayo leo hii ukiijenga ina uwezo wa kukutoa kwenye maisha yako ya mateso. Tazama, twasoma maandiko Toka kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 10, ambako inasema, nimekuweka leo juu ya falme na mamlaka, ili kuharibu, kung'oa, kuvunja, ili kujenga na kupanda. Yesu Kristo ndiye suluhisho la maisha yako, ndiye awezaye kukutoa katika vifungo hivyo ambavyo mapepo leo yamekufunga, kwa sababu alikufa kwa ajili yako, alimwaga damu msalabani kwa sababu ya dhambi yako. Kwa hiyo ukitumia jina la Yesu Kristo, hakika mambo yako yote yamekuwa huru. Mpe Yesu maisha yako, hapo unakuwa umejenga madhabahu na Yesu Kristo, ambako leo utafurahia maisha yako, uchumi wako utakuwa vizuri, ndoa yako itasimama. Kila unachokifanya ukianza na yeye ambaye ni Yesu Kristo, kila kitu kimekuwa salama. Ndugu mpendwa ambaye leo unasikia sasa, na kualika kwake Yesu Kristo ndiyo suluhisho la maisha yako. Mapepo yanamkimbia, mapepo yanamtii. Leo ukitumia jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, hakika mambo yako yote yatakuwa safi. Hakuna jambo ambalo Mungu analishindwa. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Yeremia 32 mstari ule wa 17 na 27. Mungu anakuahidi, anasema hakuna jambo lisilowezekana kwake. Ndugu mpendwa, kila kitu kwake kinawezekana. Hakika maisha yako yatakuwa huru kuanzia leo hii. Mpe Yesu maisha yako, jenga madhabahu naye, umwambie shida yako na haja ya moyo wako. Hiyo ndio madhabahu ya kujenga. Mwambie Yesu afanye kitu kwenye maisha yako. Mwambie leo akuguse, atengeneze uchumi wako, atengeneze ndoa yako, atengeneze hali ya maisha yako, atengeneze elimu yako, upate ajira kijana. Kila unachokifanya kiwe na kibali machoni pa Mungu. Mwambie Yesu leo, sikuachi mpaka unibariki. Haleluya.